Leo narekodi video fupi sana ambayo tunakuja kuangalia kuhusiana na uwekezaji wa UTT. Kwa mwezi mmoja uliopita tulikuwa tumeona kulikuwa na website inaitwa ngumu.com, tuliweka nani ya kwanza. Kwa hiyo sasa hivi muda ule uliisha, na hata hapa kama tunaweza tukaingia kwenye Ngumu, muda umeisha wa kujifunza kuhusiana na uwekezaji wa UTT. Siku zimeisha. Kwa hiyo siku zimeisha, hii website haiwezi kutumika tena. Tumehamia kwenye website nyingine ambayo ni ya Wekeza UTT AMIS. Umeona, wekeza uttamis.online. Kwa hiyo ndo utapata kozi zetu, na hii kozi inaendeshwa kwa ada yake ni shilingi 10,000. Kwa hiyo utaingia hapa, ukiingia hapa kuna sehemu itakupeleka, utafanya malipo. Ukishafanya malipo utaletwa hapa. Kwa hiyo utaingia hapa, utajisajili, jina lako, email yako utaiweka, utaruhusiwa kuingia. Kwa hiyo email yoyote, hata ukiweka email ya uongo lakini utajua, kwa sababu ukiweka email ya uongo kidogo inaweza kukuletea shida, maana yake hii sehemu inahitaji kama verification. Kwa hiyo utakuja hapa, video zako ndo zinaanza hapa. Tunamuona mama yetu, dada yetu hapo yupo anaelezea kuhusiana na mambo ya UTT, atakukaribisha. Ukitoka hapo, ukimaliza hiyo, utaingia kwenye somo la pili, somo la tatu na somo la nne, mpaka utakuja kumalizia huku mwishoni. Kwa kuwa huku mwisho kuna sehemu moja hivi nzuri sana ambayo ipo, kwa sababu utakuwa umeshamaliza kila kitu. Usisahau kujiunga na hili group. Kama huku kuna maswali ambayo haujajibiwa, kuna maswali ambayo ulikuwa unahitaji kuuliza, kwa utakuja hapa, utakuja kuuliza maswali yako. Kwa ukiklik hii sehemu itakupeleka. Kwa hiyo ukimaliza mpaka mwisho, hebu ingia. Kuna vitu nimevi-update kidogo, kwa hiyo kutakuwa na nani nyingine. Taongeza, kuna video kama tatu hivi za summary. Kuna strategy ambayo watu wengine hawajui jinsi gani ya kuwekeza na kuweza kupiga mipunga mingi. Yaani guys, hapa tunazungumzia mtu unaweza ukawa unaweka laki mbili mbili kila mwisho wa mwezi kutokana labda na kazi yako unaoifanya. Hela yoyote, lakini tunazungumzia kwa mfano kama mtu ukiwa unaweka laki mbili ndani ya miaka 20 unaweza kutengeneza hata milioni 500, milioni 600. Ukiwa unaweka laki tano ndani ya miaka 20 unakuwa na almost bilioni 2 point something. Yaani kiasi kwamba it's amazing. Sometimes tunajisahau tu. Kama vijana wengi ambao wanamaliza vyuoni, wakiingia vyuo, wakiingia makazini, kazi za kwanza unakuta mshahara kuanzia milioni 1, milioni 1.5, milioni 2, hata milioni 3. Kwa hiyo ukiweka laki tano tano tu almost for 10, for 20 years una almost 2 point something billion Tanzanian shillings, sio za Kimarekani. Kwa hiyo kama hela ya Kimarekani ni almost dola milioni 1, which is crazy. Kwa hali ya kawaida unaweza kuchukulia ni kitu cha ambacho hakiwezekani, lakini kinawezekana ukifuata hizi principle, ukifuata jinsi gani hivi vitu, yani almost ni sawa sana ile uwekezaji ule wa mashamba ya miti au biashara ya mashamba ya miti. Umeona? Miti ndani ya eka moja. Tutakuja kuongelea haya mambo mengine, tutatengeneza hizo video kuhusiana na miti. Ndani ya miaka 15, miaka 20 unashangaa unatengeneza hela nyingi sana kutokana na ile miti yako uliyoipanda. Kwa hiyo guys, this is it. Hii ndo website yetu mpya. It's very simple. Ni page moja tu, unaingia inakupeleka kule kwenye kila kitu, utajifunzia huko kila kitu. Kwa baadaye tutakuja kuona sehemu gani zingine nzuri. Okay, kama utakuwa na swali lolote unaweza ukarudi huku chini, unaweza ukajua kwenye Telegram au WhatsApp au Instagram au Facebook, utakuja kuuliza swali lolote. Kwa hiyo unahitaji utagusa hapa, itakupeleka sehemu hiyo ambayo baada ya kufanya malipo utaingia kwenye kozi zetu, kwenye kozi yetu utajifunza. Ni kitu kizuri sana, unaweza ukashare na ndugu na majamaa, marafiki. Website hizi haiwezi kutumika tena, haipo. Kwa hapa hata ukiingia haiwezi kupeleka sehemu yoyote. Okay guys, have a nice day. Thank you very much.